Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa tena na Mwalimu Kesede tukifanya kipindi chetu kuhusiana na Mtume Muhammad kumsilimisha shetani. Tumeshakifanya hiki kipindi mara kadhaa tukiongelea hii mada, lakini leo tukasema turudie tena, hasa kujibu hoja ambazo zilikuja kuibuliwa na Mwalimu Medadi, kwa sababu Mwalimu Kesede ulisema Mtume alimsilimisha shetani lakini sio ibilisi. Tukaenda kufanya na Mwalimu Medadi kabisa, akasema yeye aliyesilimishwa ndiye shetani ibilisi mwenyewe, kwa sababu Qur'ani haijatofautisha kati ya ibilisi na shetani, kwamba ibilisi ni shetani na shetani ndiye ibilisi. Kwa hiyo mwalimu nikasema tukirudi tena hiki kipindi tuendelee. Karibu tena mwalimu, wasalimie watazamaji wetu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zetu ambao si Waislamu tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao.
Amina.
Ndugu simulizi, kabla mimi sijaweza kuingilia katika mambo aliyozungumza Medadi na wenzake,
Ndiyo.
sisi tunaamini na hiyo imani tunayo, wala haina mushkili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsilimisha shetani.
Sawa sawa.
Hii ya mtume kumsilimisha shetani si jambo la ajabu, na haimaanishi kwamba imeharibu mfumo wote wa imani iliyokuwa sahihi.
Okay.
La, kwa sababu ni kitendo kiliofanyika na watu watukufu na manabii wa Mwenyezi Mungu kabla hata ya Bwana Mtume Muhammad. Na tulifanya kipindi kabla ya hiki kirefu kabisa tukathibitisha hilo. Hatuko hapa juu ya kuingilia ingilia kurudia rudia, lakini tulithibitisha hilo kwamba kabla ya Bwana Mtume Muhammad mashetani walisilimishwa, mashetani waliamini, lakini si mashetani wote. Hilo halina mushkil, halina shida, na inaonekana hata kwa upande mwingine, upande wa pili wamelikubali hilo. Hakuna ambaye anaweza kalipinga kwa sababu ni uthibitisho wa maandiko. Mtu akilipinga atalipinga kwa kufunika imani yake, lakini si kulipinga kwa hoja ya kuvunja hili, hakuna.
Sawa sawa.
Ambacho kinataka kuleta kama shida kwa upande wa ndugu zetu, hasa Medadi rafiki yangu, anasema kwamba Mtume Muhammad alipomsilimisha shetani, bimaana alimsilimisha Ibilisi.
Ndio.
Hapo ndiko ambako amekosea, na vipengele alivyogusia gusia kutaka kujaribu kuonesha ushahidi kamili kwamba Mtume alimsilimisha shetani, yani alimsilimisha Ibilisi, alikosa. Ila alikuwa anatoa ushahidi Ibilisi ameongea, Ibilisi ameongea na Mungu, Ibilisi alitumwa kwa Ayubu, Ibilisi alifanya kadha wa kadha. Sunaona hii makosa makosa yote Ibilisi ndio ile ile makosa ya hii makosa makosa yote ya shetani ndio ile ile makosa ya Ibilisi. Kwa hiyo huyu Ibilisi ndio ule ule shetani, ndicho alichokuwa anakilenga.
Okay. Yaani yeye alichokuwa anasisitiza zaidi ni kwamba shetani au ibilisi ni kiumbe kabisa, si hali ya mtu kuwa amekosa au si namna fulani ya ukosefu, eti hali ya ukosefu ndo mtu aitwe shetani au jini aitwe shetani. Ibilisi au shetani ni kiumbe kabisa yeye mwenyewe.
Ni kweli Ibilisi ni kiumbe. Tatizo ni nini, ndugu simulizi, ambacho mimi nataka nikwambia tena kwa moyo mkunjufu, tena kwa roho njema, si kwa ubaya. Ukristo wote kwa jumla, kumuhusu shetani, kumuhusu jini, hawajui mafunzo hayo, na ndio maana wanapata tabu sana kumwongelea shetani, kumwongelea jini, kumwongelea Ibilisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanapata tabu sana, wanajivuruga kwa sababu elimu na ufahamu wa kumuhusu shetani, kumuhusu Ibilisi hawana, ila tu wanachofundishwa ni kwamba shetani ni adui, shetani anapoteza watu, hilo tu.
Kabisa.
Lakini
Alikuwa ni malaika kaasi, akawa shetani na akabaki kupoteza watu.
naam, lakini undani kabisa wa kujua hiki kiumbe kimeumbwa vipi, kimetokea vipi, mwanzo wake ilikuwaje, ni kiumbe kimeumbwa na nini, kilikuwaje, mitego yake ni mitego gani, kwa mujibu hii, kwa mujibu hii, hawana.
Ndio.
Ndio maana ninapokuambia hivyo, nakumbuka kuna kitabu kimoja hapa. Kitabu hiki kinaitwa, ni kitabu cha Wakristo, kimetungwa na wapadiri wa Kikatolika. Kinaitwa Hofu juu ya Mapepo na Majini.
Okay.
Hofu juu ya Mapepo na Majini.
Kinaitwa Hofu juu ya Mapepo na Majini, Mafundisho ya Mkopo. Okay, kimeandikwa na Titus Amigu, mwaka kuchapishwa 2014. Imprimato Norbert Mtega, askofu mkuu wa Songea, Julai 2012. Sawa. Hiki hapa.
Kwa hiyo askofu mkuu ndiye ametunga kitabu hiki.
Anaonesha imani ya Ukristo wote wanasimamia.
Amewekwa hapa, anasema mtunzi wa kitabu hiki ni Padri Titus Amigo, alizaliwa tarehe 16 hivyo nchini Msumbiji. Haya, sawa, amesoma seminari. Haya, tangu mwaka alipokuwa akisomea Biblia katika kitivo cha Biblia chuo kikuu cha Georgiana mjini Roma. Mtunzi anapenda okay, sawa.
Kwa hiyo mimi sitakagi niongelee kitu mbwembwe au niongelee kitu kwa kutaka nipende tu kuongea kwa kufunikia Uislamu.
Sawa.
Mimi nikiongea asili yangu mimi naongeleaga elimu.
Sawa.
Kama utakuja kupinga, pinga kwa kufunika imani, lakini nilichokiongelea kiko sahihi.
Sawa sawa.
Ndio sababu ni kitabu hiki nimetoa. Wakristo elimu ya kuwepo kwa majini hawajui.
Okay.
Wanasikia tu ni mashetani, mashetani, ibilisi, ibilisi, lakini kuhusikana na hicho kitu kwa undani hawajui kabisa. Mfano, tukisoma katika ukurasa wa 124 amezungumzia vitu vingi.
Ndio. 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 Sawa.
Anataka kuonesha kabisa kwamba tusome mfano katika ukurasa wa 121, kisha utaruka ukurasa wa 123, kisha utaruka ukurasa wa 124. Maana usome hivi vipengele vyote ili ilete faida katika watu ambao watakaotufuata.
Sawa sawa.
Kuna kitu unachokilenga. Soma ukurasa wa 121 kifungo cha kwanza, usome na kifungo cha pili, kisha utaruka 123.
Sawa. Kumbuka mada yetu ni Mtume Muhammad alimsilimisha shetani, na wakati huo tukijibu, je, shetani ndiye ibilisi, ibilisi ndiye shetani, au ibilisi ni kiumbe au shetani ni kiumbe au sio kiumbe?
Naam.
Sawa. Ni vibaya kufanya hivi. Hivi nani ametufundisha mambo kama hayo? Seminari gani kuu inafundisha habari ya majini? Jambo hilo lipo katika mtaala wa seminari gani? Nina hakika kabisa hakuna hata seminari kuu moja inayofundisha mambo ya majini ya kwamba wapo. Lakini si kwamba mada hiyo imesauliwa, la hasha, haifundishwi seminarini kwa sababu kuamini uwepo wa majini si kipengele cha imani yetu. Sisi tunafundishana juu ya malaika, angelology, wala si habari za majini. Habari hizo ni za Waislamu na Kurani yao. Walimu wao ndio mashehe wao, si walimu wetu jamani. Sisi walimu wetu ni Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, makatekista na kadhalika.
Unaona bana, hao ni Wakristo wanasema katika upande wa Katolika.
Ndio.
Wanasema habari ya kuwepo kwa majini sisi hatujui.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hatujui kabisa, wala hatujui wala hatufundishwi kuwepo kwa majini.
Wala hatufundishi.
Majini ni nini? Imetoka wapi? Imeanzia wapi? Hatujui.
Ndio.
Sawa? Hiyo inakuwa ni maana kwamba unaposikia jini au majini, Wakristo hawaijui.
Okay.
Na ndio maana tunapata shida katika kuwafahamisha kulingana na vitabu kuhusikana na jini, kwa sababu wao hawawajui. Tusomee kipengele cha 123.
123.
Ndio.
Hapa hapa. Okay. Tafadhali sana ndugu zanguni, tuwaachie wenyewe mafundisho yao, yaani kama wao wanavyotuachia mafundisho yetu, kama vile habari za Utatu Mtakatifu, umungu wa Yesu Kristo, ubikira wa Bikira Maria, sakramenti saba na kadhalika. Ndiyo kisa ndugu zangu, ikiwa tunadandia mafundisho ya majini, inatupasa kuwatafuta walimu Waislamu watufundishe habari hizo. Lakini Waislamu tangu lini wakawa walimu wetu? Mbona hao si mapadre wala walimu wa Waislamu na Uislamu wao?
Unaona sasa ndugu yangu. Kwa hiyo habari kuhusu majini sisi hatujui, na kama tutataka tujue majini na ufundishaji wa majini kuhusu majini ni vitu gani, ubaya wao ni nini, unafanya vitu gani, ni kiumbe gani, tuwaulize Waislamu.
Okay.
Unaona bana? Na tukiwauliza Waislamu, tangu lini Waislamu wanakuwa ni walimu wetu?
Okay.
Nimekupa ushahidi huu ili kutaka kukuonesha kama habari ya kuhusu mambo ya majini, mambo ya mapepo, Wakristo hawajui, ila wao wanajua tu kama shetani ni adui, anadanganya watu. Lakini mafunzo ya kumuhusu huyu anavyopoteza, ubaya wake, chimbuko lake na siri yake dhidi ya mwanadamu, Wakristo wote hawajui. Tusomee ukurasa wa 123.
Waaidha, mahali pengine Mkristo anamkaribisha mtu aliyeacha Uislamu eti atupe ushuhuda wa imani ya Kiislamu. Lakini kuna nia gani hapo? Je, nia yetu ni kwamba atuongoe kwa kinyume? Halafu tuna hakika gani kwamba mtu kama huyo aliuelewa vyema Uislamu wake?
Soma tena vizuri taratibu.
Waaidha, mahali pengine Mkristo anamkaribisha mtu aliyeacha Uislamu eti atupe ushuhuda wa imani ya Kiislamu. Lakini kuna nia gani hapo? Je, nia yetu ni kwamba atuongoe kwa kinyume?
Simamia hapo. Huu padri anasema hivi, kuna hali inayokuwa inajitokeza kwa upande wa Wakristo. Anaweza kutokea mtu anadai kwamba yeye alikuwa ni Muislamu, ni msomi wa Kiislamu, alafu anaritadi, anaacha Uislamu, kisha anapewa nafasi atoe ushuhuda kuonesha ubaya wa Kiislamu, kuonesha sababu yeye kutoka katika Uislamu, kuonesha Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu. Anasimama mbele ya waumini anasema hivi, hicho kitu ni kitu kibaya. Ushahidi gani kama huyu mtu kweli ametoka katika Uislamu? Ama ushahidi gani huyu mtu aliusomea Uislamu? Sasa anaweza kuja kudai kutoa ushuhuda, lakini akawa ni mwongo, akatudanganya vitu ambavyo haviko katika Uislamu.
Anasema alafu tunaweka gani kwamba mtu kama huyu aliuelewa vyema Uislamu wake?
Unaona sasa bwana, tuna uhakika gani kwamba huyu mtu ambaye anakuja kutoa ushuhuda baada ya yeye kuritadi Uislamu wake aliuelewa? Sasa anaweza kutudanganya ujue Uislamu wake?
Je, Mkristo fulani akiuacha Ukristo na kuingia dini nyingine, itakuwa vyema mtu huyo kuchukuliwa kama msemaji wa Ukristo aliyouacha?
Unaona bana, anaongea sasa kwa upande wa Ukristo. Anaweza kuwa anaacha Ukristo anaingia katika dini nyingine kama vile Uislamu. Je, anaweza akapewa nafasi ya yeye kuzungumza kwa niaba ya Wakristo? Kuna uhakika gani kwamba Ukristo yeye alikuwa anauelewa?
Mtu huyo alifundishwa na nani hata akaujua vyema Ukristo kiasi cha kutumainika akizungumzia habari zake?
Unaona sasa, ndio sababu nakutana hata kwa upande wetu sisi Waislamu. Kuna watu wanadai kwamba alikuwa ni Muislamu akaritadi, lakini unamuona kwenye mtandao anaongelea Uislamu, Uislamu dini mbovu, walitudanganya. Anza kujiuliza, huyo mtu alikuwa Muislamu, alisomea Uislamu wapi? Mwalimu gani ambaye kamsomesha? Ni watu wanakurupuka tu, wanadanganywa huko, wanaacha Uislamu, kisha huko wanaenda kujinasibisha na elimu ya Kiislamu, hali ya kuwa labda hakusoma dini, dini haijui. Haiwezekani dini uielewe Uislamu, uifahamu, alafu uritadi. Kitu hicho hakiwezekani. Mtu akiritadi Uislamu huyo haujui. Twende kazi.
Kwanza, mtu kama huyo anaweza kutusimulia mengi sana ya uongo, kwani si marahaba hutaka pesa za semina tu. Tuwe macho jamani, hii ni karne ya 21 na watu wanaishi kwa kutumia bongo.
Unaona bana, watu wanaishi kwa uongo, kutumia akili ili kuwachota watu. Twende kazi.
Kwa vile tumewaruhusu wasiohusika kuwa walimu wetu, basi tusishangae sasa kusikia kashfa za watoaji mapepo au labda majini wa makanisani mwetu wakiwavua wateja wao nguo zao na kuwatomasatomasa au kuwanyonya matiti na sehemu za siri, eti wakiyatafuta mapepo mahaba yalikojificha.
Unaona sasa hapo hatari ambayo imejitokeza kwetu kwa Kristo sasa. Msishangae kusikia kuna waalimu wa Kikristo wenye kudai kutoa mapepo, kuitafuta wapi kwenye kona ambako imeenda kufichama.
Hakika haya ni mambo ya mafundisho ya kigeni hasa. Uislamu umetuteka kinyemela hapo ndugu zanguni.
Unaona hapo? Soma vizuri hapo. Rudia kale kaneno ka mwanzo.
Hakika haya ni mambo ya mafundisho ya kigeni hapa hasa.
Rudia juu kidogo.
Okay, nazi hapa. Wakiwavua wateja wao nguo zao.
Rudia tena juu kidogo.
Okay. Kwa vile tumewaruhusu wasiohusika kuwa walimu wetu, basi tusishangae sasa kusikia kashfa za watoaji mapepo au labda majini wa makanisani mwetu wakiwavua wateja wao nguo na kuwatomasa tomasa au kuwanyonya matiti na sehemu za siri, eti wakiyatafuta mapepo mahaba yalikojificha.
Simamia hapo. Kwa vile tunakataa, hatutaki tuchukue watu waalimu watufundishe ambao hawahusikani na sisi. Kama vile hatutaki tuwafanye waalimu wa Kiislamu watufundishe sisi. Sasa kwa kuwa tunaweza tukawafanya hawa na kuwakataa kwamba hawatokani na sisi, hawastahiki kuwa waalimu wetu sisi wa Kristo, isije sasa ikatokea kama inavyokuwa ikitokea ndani ya Ukristo makanisani, waalimu wetu wa Kikristo wanaanza nao kuwasomea watu kwa kuwatoa mapepo, kuwatoa majini, kwa kuwapapasa papasa matitini na kuwatoa chupi zao. Kitu kama hicho kinatendeka. Unaona bana, kwa kuwa wanakataa Waislamu wasiwi waalimu wao, athari yake inakuja kutokea ya Wakristo, baadhi yao waalimu wa Kikristo wanadai kuwatoa mapepo wa mama wa Kikristo, Wakiwagusagusa kwenye matiti yao, wakiwavua machupi, huku wakitafuta kwenye majini, ima mashetani yamekimbilia kwenye miili yao.
Okay, anasema hakika haya ni mambo ya mafundisho ya kigeni, hasa Uislamu umetuteka kinyemela hapo ndugu zanguni.
Unaona bana, wanadai kwamba Uislamu umetuteka kinyemela. Manake kule kudai Waislamu kwamba mapepo yapo na yanawaathiri binadamu ni utekaji wa Uislamu. Majini yapo na yanawadhuru wanadamu, Waislamu hapo wanakuwa wanatuteka. Bimaana maneno hayo yanawahusu wao, hayatuhusu sisi. Tusikubali hilo kwamba majini yapo na yanaingia kwenye miili ya wanadamu, wanatuteka. Kwa hiyo twende kazi.
Tangu lini Wakristo tumeanza kufundisha uwepo wa majini mahaba, majini ya usengenyi, majini ya ulevi na kadhalika?
Unaona bana, tangu lini sisi Wakristo tumefundishwa hilo? Kuwepo kwa majini mahaba, majini ya usengenyaji, majini ya kutufanzia kadha wa kadha. Tangu lini tumefundishwa hivyo? Malengo hapo ni kutaka kuonesha kama majini hawapo, hakuna uwepo wa majini katika dunia hii. Uislamu wanatudanganya kudai kwamba majini wapo. Ndio maana mwanzoni nimekwambia tatizo ya majini katika Ukristo hawajui. Ndio maana ukiwaambia habari ya majini na ubaya wao ima uzuri wao hawatakuelewa, kwa sababu somo hilo hawalijui, hawajawahi kufunzwa. Twende kazi,
Anasema mbona sisi tunachota mafundisho yetu katika Biblia na mapokeo matakatifu, na katika vyanzo hivyo hakuna suala la imani katika majini?
twende kazi.
Tangu lini tukachukua Kurani kama chanzo cha tatu cha mafundisho ya Kikristo? Eti kwani tumechanganyikiwa? Mbona huko ni kutengeneza mafundisho ya kizushi kwa mtindo wa rejareja?
Unaona bana, kule tu kudai kwamba majini wapo na wanaathiri binadamu, maneno hayo ni maneno ya uongo yako kuwa Islamu, inakuja kutuonesha na sisi tukikubali hilo tunaingia kwenye upagani, tunaingia kwenye mafundisho ya uzushi.
Okay.
Hatari hapo. Yaani wakikubali tu kama majini yapo, tayari wanaingia kwenye uzushi, wanaingia kwenye upagani. Alafu cha kunishangaza sasa, Biblia nzima inataja habari za majini, lakini Wakristo wanasema majini hao hatuamini kama yapo.
Ama wengine wanakamua sehemu nyeti kwa kusudi la kuwatoa mapepo. Imesikika wengine wanazilamba sehemu hizo kwa malengo ya kuzitoa mapepo mahaba waliofichama humo. Wengine imesikika wakizipata sehemu nyeti mafuta matakatifu. Lakini jamani, nani kawafundisha Wakristo tabia chafu na kufuru kama hizo? Hivi ni kweli wanatoa mapepo au ni tamaa zao za ngono zinazowafanya waweuke hivyo?
Unaona sasa hapo ndugu zangu, unaona hao ni walimu wakubwa, viongozi wa Kikristo wenye kuzungumza hivyo. Tabia hizo zinazofanyika na walimu wa Kikristo kwa kudai kwamba majini wapo inawasababishia kuwatoa kwenye maeneo wanaozungukia kwenye miili ya watu, kwenye miili ya Wakristo. Alafu la ajabu wanapapasa papasa kwenye mapaja yao, kwenye maziwa, sehemu nyeti laini ya kuvutia, la kutia hamasa na kuwatoa machupi zao. Jamani Wakristo, lini tumefunzwa hivyo? Mbona mnavifanya? Kuna neno la kufuata hapa.
Kwanza, nani kasema mapepo wanatolewa kwa kukamuliwa mahali walipo kama unavyokamua usawa wa majipu? Tusijiweke mbali na Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli Yesu alifanya mambo ya kizandiki kama hayo? Nani basi katufundisha tabia kama hizo? Je, Waislamu? Sidhani, mbona Waislamu wenyewe hawafanyi hivyo?
Unaona sasa ndugu yangu, Waislamu wenyewe hawafanyi hivyo. Waislamu wanajua majini wapo, mapepo wapo na wanawaathiri binadamu, lakini katika kuwavunja wale mapepo mashaitani katika miili ya watu hawatumii kama wanavyotumia Wakristo. Ndio hapa padri anasema Waislamu wao hawafanyi vitendo hivi katika kuwatoa mapepo, wanagusagusa maziwa ya watu nini nini matiti, hawafanyi vitu kama hivyo. Lakini wanaofanya vitu kama hivyo ni walimu wa Kikristo. Twende kazi.
Hakika tabia ya eti kuwafuatilia mapepo hadi sehemu nyeti ni aibu kabisa. Mapepo yajifiche miilini mwa watu hivyo, sembuse majini ambao hata kuwapo hawapo. Hivi kweli Yesu alikuwa anafukuzana na mapepo kwa maana ya mashetani mwilini mwa mtu hivyo? Mmesoma hayo katika kitabu gani cha Biblia nikasome leo? Basi tusizuie mambo ya ajabu hivyo.
Unaona bana, wanakataa kabisa Yesu katika utoaji wake wa mapepo hakukuwa anatoa mapepo kwenye miili kwa kuitafuta miili kwenye miili ya watu jamani, eh?
Ndio sababu nakwambia kwenye Ukristo ni hatari ndugu yangu. Hiyo ni elimu, ni kitabu kinajulikana popote kwenye utakitafuta kipo. Kitabu cha Wakristo. Tena kanisa mama na walimu, na hawa ndio wenye wajuzi wa vitabu hao.
Ashakum si matusi. Ashakum si matusi. Fikiria ikisemekana huyo jini kakimbilia kwenye unyeo. Je, itabidi achokonolewe kwa kidole huko nako? Hii si aibu ya mwaka, hakika ni aibu kubwa sana ndugu zangu. Kwanza jini mahaba na Isako hadi sehemu za siri ndiyo nani katika mafundisho ya kanisa letu?
Unaona bana we. Huyu jini mahaba anaosakwa na waalimu wa Kikristo kwenye miili ya kina mama sehemu nyeti, mmeatoa wapi?
Okay. Anaendelea. Sisi hatuna mafundisho kama hayo ya viumbe fulani kutorokea kwenye viungo nyeti kama hivyo. Sisi tuna suala la kuwinga mapepo, yaani malaika waasi, yaani mashetani, yaani tofauti na majini yanayofundishwa na Waislamu. Hujui kwani tangu lini majini ni mashetani? Kafundisha nani?
Rudia tena, tangu lini?
Hujui kwani tangu lini majini ni mashetani?
Simamia hapo. Wamekataa kabisa kwamba majini si mashetani.
Kafundisha nani somo hilo?
Nani amefundisha hivyo? Anaonesha huyu kwamba majini si mashetani, lakini sisi tunaamini kwamba kuna majini mashetani na kuna majini wanaokataa ushetani, lakini yeye amekataa yote moja kwa moja kwamba majini si mashetani,
Akimaanisha majini hawapo.
akimaanisha majini hawapo katika ulimwengu huu wa Mungu, hawapo kabisa. Twende,
Okay. Basi ngoja tushtakiwe kwa kesi za udhalilishaji akina mama na akina baba.
simamia hapo. Ngoja sasa tushtakiwe sisi wa Kristo kwa ajili ya udhalilishaji tunaofanya sisi waalimu wa Kikristo katika kusakasaka kutoa mapepo kwenye miili ya wakina mama katika kuwadhalilisha. Mashtaki yenyewe ni mashtaka gani? Twende kazi.
Kwa udhalilishaji akina mama na akina baba kwa kuwapapasa papasa maungoni, labda tutakoma. Siku gani Yesu alitoa mapepo hivyo? Mbona kama tunatumia kweli jina la Yesu hata kumgusa mtu hatuhitaji?
Unaona sasa bana, inaonekana tuna namna tunavyotumia kwa kutoa mapepo ni vitu ambavyo Yesu hakufanya, kupapasa papasa watu kwa maana kwamba wanaenda kuwatoa mapepo ni uongo. Hivyo vitu Yesu hakuvifanya. Kuna swali aliuliza, mnionyeshe ambako Yesu alifanya vitu kama hivyo. Mbona mnatudhalilisha? Sasa anasema tunaingia kwenye mashtaka. Mashtaka gani? Twende kazi.
Mbona kama tunatumia kweli jina la Yesu hata kumgusa mtu hatuhitaji? Uzuri wa jina la Yesu si kulitamka tu. Rejea Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yaani ya nini tuwavue wagonjwa blouse, sidiria na sketi, au wanaume mashati, fulana na suruali zao? Tumerogwa? Ndiyo maana basi Yesu amejiandaa kutukataa siku ile ya mwisho akisema hakutujua tangu mwanzo, maana tulichofanya yeye hakukiunga mkono kabisa.
Unaona sasa bana, amehakikisha kabisa kwamba Yesu atatukataa. Ukiwaambia Wakristo jamani, Luka 13:23 mpaka 25 Yesu atawakataa Wakristo. Oh, wewe ni mpinzani, hauamini tu Wakristo, unajifanya Yesu unamwamini, kumbe haumwamini. Padri Rui anasema tujiandalie kukataliwa na Yesu, kwa sababu tunavyopambana na mashetani ni njia ambayo Yesu hakufanya. Tunawatoa watoto wanawake machupi, tunawagusagusa kwenye matiti zao, tunafanya vitu vya ajabu ajabu kugusagusa miili yao, tukidai kwamba tunaenda kutoa mapepo. Lini tumefundishwa kwamba jini ipo katika ulimwengu? Hakuna uwepo wa majini, wala jini haimaanishi shetani. Unaona ndugu yangu, haimaanishi shetani. Simamia hapo. Hiyo nimekupa hiyo kutaka kukuonesha kama kuhusikana na mambo ya mashetani ni wanani. Wakristo hawajui hilo.
Sawa sawa, hiki kitabu kitaka kukinunua kinapatikana Books and Media Center, Dar es Salaam.
Hiyo ni ushahidi, ukitafuta utaweza ukipata.
Kinaitwa Hofu juu ya Mapepo na Majini, Mafundisho ya Mkopo. Kimeandikwa na Titus Amigu. Huyu ni padri aliye anakwambia baada ya kupitia shule ya msingi na Nyunyu na seminari na Mpa Likonde na Peramiho nchini Tanzania, alipadilishwa tarehe 7 Juni 1989.
Unaona bana. Kwa hiyo sisi tunazungumzia kitu kwa ushahidi. Sina mimi tabia ya kuweza kuongelea kitu kwa maana ya kustiri dini yangu. La, mimi nikiongelea kitu naongelea elimu. Ikiwa ni historia, sisemagi historia kwa kichwa kichwa tu. Niseme bila kutoa ushahidi, mimi kwangu siwagi hivyo. Ingalau wengine wana hiyo tabia, lakini mimi kwangu hapana. Ikiwa ni historia, Mwenyewe msomaji, soma hiki ninachokijua, watu wakisikie kwenye maandiko, si kuzungumza dakika 3, dakika 4, dakika 5 bila hata ushahidi wa kile unachokiongelea. Huwa mimi sipendi. Na kawaida yangu mimi si kujifunza mambo ya kusoma vitabu, kutafuta maalumati za hapa na pale kwa mfumo wa kuongelea kitu kile unachokijua bila ushahidi. Kwangu mimi sikuwa hivyo. Mimi nimezoea kuweza kufundisha unachokijua kwa ushahidi wa vitabu, kile unachokiongelea ukithibitisha kwenye vitabu, ili mwenye kukufuata apate kuelewa hicho unachokiongea kiko sahihi, kwa sababu unakitoa kwenye ushahidi wa vitabu. Ndio maana nimetoa hii.